Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club tayari wameshatangaza na wameweka wazi ratiba ya kuelekea michuano yao mikubwa ama tamasha lao kubwa la Simba Day, na Simba Sport Club tayari wameshaweka wazi baadhi ya vitu kama vile kiwanja ambacho kitatumika kwenye mchezo huo wa Simba Day, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kuongeza nguvu kwenye dirisha kubwa hili la usajili kuelekea msimu unaokuja, msimu 2026 2027. Lakini pia wametangaza timu ambayo itakuwa ya ugeni ambayo wameialika kwenye mchezo huo na shindano hilo la Simba Day. Lakini vyote hivi utavipata hapa Tubone Media na vyote tunakuletea kama ifuatavyo. Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaelekea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo wametangaza ratiba yote kuelekea mchezo wao ama kuelekea tamasha lao kubwa la siku ya Simba Day, ambapo Simba Sport Club wametangaza siku ya Simba Day itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2026. Lakini pia kutokana na marekebisho ya uwanja wa William Benjamin Mkapa ambapo awali michuano hii ama tamasha hili la Wekundu wa Msimbazi Simba Day lilikuwa likifanyikia hapo, lakini kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea, Simba Sport Club wamelazimika kubadili uwanja. Hivyo basi uwanja ambao utatumika kwenye siku ya Simba Day ni uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ni mkabala kabisa na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba imelazimika kubadili uwanja kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia Wekundu wa Msimbazi wametangaza baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kwenye dirisha kubwa hili la usajili, na hao wachezaji ni kama vile Kevin Nashon kutoka Pamba Jiji, kiungo mkabaji huyu, lakini Jabal mwenye miaka 23 kutoka kule Stellenbosch ya Afrika ya Kusini, na huyu ni kiungo mshambuliaji. Lakini mwingine ni Ibrahim Doumbia kutoka AC Korofina, ni mshambuliaji wakati huyu, forcing number 9. Lakini mchezaji mwingine ni Telesco Magalo ambaye ametokea Sekhukhune United ya kule Afrika ya Kusini. Huyu ana uwezo wa kucheza winga zote mbili, yani winga ya kushoto na winga ya kulia. Lakini mchezaji mwingine ni Seje Bajo mwenye uraia wa Ivory Coast, ni beki wakati huyu ambaye amekuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya ulinzi wa Wekundu wa Msimbazi. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo wameviweka kwenye ratiba ya Wekundu wa Msimbazi, lakini bado mpaka saa hizi haijathibitisha timu ambayo itakuja kucheza nayo, lakini kutokana na tetesi zinazosema ni kwamba Simba Sport Club wataialika Power Dynamo ya kule Zambia ambayo itakuja kucheza na itakuwa mgeni kwenye michuano ya Simba Day. Na hivyo ndivyo ambavyo ratiba imekaa ya Simba Day, kwamba siku ya kucheza ni siku ya tamasha la Simba Day ni tarehe 8 mwezi wa 8, lakini pia uwanja ambao utatumika ni uwanja wa Uhuru. Na lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamewatambulisha ni kama hao ambao nimewataja hapo. Lakini nini kitaendelea? Je, Wekundu wa Msimbazi kuna ratiba yoyote ambayo watabadilisha ama wataiongeza? Yote haya utayapata hapa Tubone Media. Sasa ili usikose na mwendelezo wa hichi kitu tulichokianzisha, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.